Mtazamaji, Raila Odinga alifika jana mjini Addis Ababa uhabeshi kwa ajili ya kuwania wenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara Afrika AUC Jumamosi. Mtazamaji, imesalia siku moja kabla ya mkutano wa marais wa bara Afrika awamu ya 38 kufanyika huko Ethiopia. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa ukandani Duncan Khaemba atupe mengi yanayojiri kwa sasa. Khaemba.
Naam, asante sana Lofty. Wenyewe husema kwamba safari ya kesho hupangwa leo. Kuhusiana na uchaguzi wa hapo kesho, shughuli ni kochokocho, ni tele hapa jijini Addis Ababa. Kwa hivyo viongozi wanaendelea kufanya mawili matatu, kuendelea kuweza kujaribu kuona wataweza kufanya mikakati ipi, wagombeaji ambao ni watatu, kujua ni nani ataibuka mshindi. Tukizungumzia hii leo ni kwamba mikutano kadha kadhaa ya viongozi wa mataifa mbalimbali na serikali zinaendelea, manake kuna mikutano miwili ambayo rais wa Kenya ameweza kuhudhuria. Mkutano wa kwanza ulikuwa ni kuhusiana na masuala ya taasisi zinazotoa tathmini ya kupata mikopo. Amesema kwamba kidogo mpango ama mpangilio ambao unatumiwa haujakuwa sawa kabisa. Hebu tusikie matamshi ya rais, ambapo vile vile kulikuwa na rais wa Zambia Hakainde Hichilema na vile vile rais wa hapa Taye Selassie. Kwa hivyo wacha tujaribu kusikia rais alisema vipi. Nilivyosema ni kwamba Rais William Ruto pamoja na marais wengine walikuwa kutana katika mkutano ulikuwa unazungumzia mpangilio ambao wanasema haujakuwa ni sawa kabisa, mpangilio wa kutoa tathmini ya mataifa kuweza kupata mikopo. Kwa hivyo hebu tusikie semi zao zilikuwa vipi.
In a continent abundant with natural wealth, vast arable land, billions in diaspora remittances, and the world's largest carbon sinks, credit rating agencies have delivered 94% of all downgrades in the past decade, while arbitrarily designating only two African nations as investment grade. We must be bold and call this for what it is, a financial straitjacket imposed on Africa, a system that punishes our economies while rewarding others, even when the fundamentals are comparable, in some cases, even better.
Naam, hizo ndizo zimekuwa semi za marais ambao wametoa tetesi zao kuhusiana na mfumo huo. Kwa haraka haraka ni kwamba baada ya hapo Rais William Ruto vile vile amejumuika katika mkutano mwingine wa hali ya juu ama wa haiba ya juu kujadili janga la kibinadamu la taifa la Sudan. Ni hoja ambayo msemaji ama taifa vile vile atakuwa hapa kuweza kuangazia. Kwa hivyo mkutano baada ya kwanza, wa pili vile vile umefanyika na hivi sasa kuna mkutano wa tatu ambao unaendelea. Tutaweza kuwajuza zaidi kwa yale ambayo yanajiri hapa jijini Addis Ababa, Ethiopia. Macho yote bila shaka yakiwa ni hapo kesho kuhusiana na uchaguzi. Kwako studio, Lofty.
Na masaa, asante sana Khaemba, ijapo kumekuwa na mkato mkato wa mtandao, lakini tumekupata vilivyo kabisa. Wanasema macho yote leo hadi kesho tutajua mbivu na mbichi, Djibouti, Madagascar ama itakuwa ni Kenya.